Asubuhi hii mtazamaji wa ITV popote pale ulipo, hii ni taarifa ya habari. Msomaji ni mimi Abdallah Mwaipaya. Tafadhali karibu. Halmashauri ya wilaya ya Kahama mkoani Shinyanga imetakiwa kutenga maeneo ya viwanja vya kutosha ili kuwapatia wananchi wa hali ya kawaida na taasisi mbalimbali ili kujenga mahala pa kuishi na kuendeshea shughuli za maendeleo. Mwanahabari wetu Steven Wang'anyi kutoka Shinyanga anaripoti zaidi.
Imetolewa na mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Ardhi, Maliasili na Mazingira, Mheshimiwa James Lembeli, wakati akihutubia kwenye sherehe za kutimiza miaka 3 kwa chama cha wanawake cha wilaya ya Kahama CHAWAKA, ambapo amesema tatizo la utoaji wa viwanja kwa watu wa kawaida na taasisi katika halmashauri za wilaya, miji, manispaa na majiji kumekuwa na urasimu mkubwa, ikiwa ni pamoja na mianya ya rushwa.
Nafasi ya kuongea na watu wanaopenda rushwa. Watu wanang'ang'ania vibanda pale pale stendi. Sasa wakina mama kama nyie hapa, kama mna kiduka cha kwenu pale stendi, mpewe kipaumbele. Lakini najua mlishaomba eneo ili muiendeleze iwe bustani ya mji wa Kahama, mpaka leo hamjapewa.
Awali katika risala ya CHAWAKA iliyosomwa mbele ya mgeni rasmi na katibu wa chama hicho Bi Anna Kapilimba, amesema tatizo linalokwamisha maendeleo ya chama hicho ni ukosefu wa maeneo ya kufanyia kazi, ambapo amesema imepita miaka 3 sasa tangu watume maombi katika halmashauri ya wilaya hiyo wakiomba eneo la kufanyia shughuli zao bila majibu yoyote.
Katika mwaka huu CHAWAKA tumejipanga kudumisha taratibu za mapato kupitia kiingilio cha chama, kudumisha taratibu za kulipia ada ya kila mwezi, kutunza mapato ya chama katika akaunti ya chama benki ya CRDB.
Kina mama wa Kahama katika taratibu za uzalishaji mali walikuwa wanahangaika mambo ya mitaji, lakini kwa makusudi kabisa, mheshimiwa, sisi hatuna chama, hatuna nini, lakini ni kina mama wa Kahama ambao tunajua kila mmoja ana itikadi yake, lakini chini ya uongozi wako.
Nikiripoti kutoka wilayani Kahama mkoani Shinyanga, mimi ni Steven Wang'anyi wa ITV.
Kijana Rodrick Mchunguzi aliyekuwa akiishi na yatima wenzake katika kituo cha kulelea watoto yatima eneo la Boko CCM zaidi ya miaka 10 iliyopita ameeleza kilio cha wenzake aliodai kufukuzwa bila msaada wa serikali katika nyumba yao na mtu mmoja anayedaiwa kuwa kiongozi wa kanisa la Kristo baada ya kuachiwa kwa muda kuendeleza kituo na watoto hao kwa nia ya kuipora ardhi hiyo. Mwandishi wetu Renatus Mutabuzi anaripoti zaidi.
Akisimulia tukio hilo, kijana Mchunguzi alieleza kuishi maisha ya taabu pamoja na wenzake baada ya mlezi wao kuondoka nje ya nchi na kuanza kufanyishwa kazi ngumu, kukatishwa masomo, huku waliokuwa wadogo zaidi wakifanywa vitendo vya ukatili, hali iliyosababisha baadhi yao kuanza kutoroka kituoni hapo.
Baada ya mama kuondoka, kilichofuata hapo eneo hili maisha hapa yakawa tofauti, yakabadilika. Na kubadilika kwenyewe kwamba hapa shule mimi kwa upande wangu binafsi sikupelekwa. Kilichofuata hapa ilikuwa ni kufanya shughuli za hapa na kulima hapa ndani. Sasa nikajifikiria lile swala, mama kaondoka, hapa tumeambiwa tunapelekwa shule. Matokeo yake shule hakuna. Kinachofanya hapo unakuwa kama mfanyakazi.
Akizungumzia hali hiyo, mwenyekiti wa mtaa wa Boko Bwana Steven Ng'onye, pamoja na kukiri kuelewa tatizo hilo, amesema tayari amemwandikia barua mlalamikiwa kufika ofisini kwake mara moja kwa hatua zaidi, huku baadhi ya wakazi wa Boko akiwemo diwani mstaafu wa kata hiyo Bwana Eliapenda Chua akitaka kiongozi huyo wa kanisa kuchukuliwa hatua za kisheria kwa kuwa amewapotezea mwelekeo maisha ya watoto hao ambao hadi sasa mbali na kutoendelea na shule wamebaki mitaani wakilandalanda.
Kwa hiyo nimemhitaji aje Jumanne ili tujaribu kulipanga hilo swala. Nimuulize baadhi ya maswali. Kwanza, hicho kiwanja alikipataje? Na kama ile barua ya mwanzo kabisa original anayo, atuonyeshe, na wale watoto alioanza nao wako wapi?
Watoto yatima wakati wote wapo na wanataka huduma. Sasa kuja kuwatupa barabarani ni aibu, na haswa kama mtu ni mchungaji katika nani.
Katika kanisa. Kwa hiyo tunaomba kwamba mahitaji ya watoto yatima yataendelea kuwepo, watoto yatima na wa mazingira magumu yataendelea kuwepo, na watu tunahitaji kuwahurumia.
Ni Renatus Mtabuzi, ITV, Dar es Salaam.